Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu ambao mnanifuatilia. Mara hii nimeshughulishwa sana na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo imeanza na tahadhari kwa lafdhi ya aya yenyewe, kauli yake Allahu Jalla wa Ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, na watahadhari wale ambao kwamba wana khalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukhalifuna, wana khalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kukhalifu ni kwenda kinyume ama kuacha amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile neno amri yani linafaa kutafsiriwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani maamrisho yake, au amri ya Mtume, yani jambo ama maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wachukue tahadhari ya kitu gani? Antusibahum fitnatun, wasije wakapatwa na fitna. Akatumia neno la musiba, na musiba ni jambo linalomhuzunisha mtu. Antusibahum fitna, neno hili nitalitamka kama lilivyo, alafu nitalisherehesha. Wasije wakapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakapatwa na adhabu itiayo matungu. Neno hili fitna ndilo ambalo limenishughulisha, nikaangalia katika maelezo ya wanachuoni na watu wema waliotutangulia katika kulitafsiri neno hili, wakatafsiri antusibahum fitna, wasije wakapatwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, kwa sababu Allahu Jalla waala ameweka kanuni kwamba man ya'mal su'an yujza bihi, ambaye anafanya ubaya atalipwa ubaya. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, mambo mabaya yamekuwa mangi katika bara na bahari kwa sababu ya mikono ya binadamu. Kwa hivyo katika kanuni za muamala wa Mwenyezi Mungu Jalla waala, wanadamu wakifanya makosa huwa anawaletea adhabu, adhabu katika kiwiliwili, adhabu kisaikolojia, tunapata mawazo na stress, adhabu katika mali, adhabu katika watoto, adhabu katika ilmu, adhabu katika ajira na kazi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atuepushe na hiyo mitihani. Kwa hivyo antusibahum fitna, hapa fitna kwa maana ya adhabu, na fitna kwa maana hii imekuja katika aya mbalimbali, miongoni mwazo kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, innal ladhina fatanu lmu'minina, yani adhabu lmu'minin, hakika wale waliowaadhibu waumini. Kwa hivyo fitna pia ina maana ya adhabu. Na huenda hii yani fitna kwa maana hii ikawa ni jambo baya, lakini hafifu kuliko kwa ile maana nyingine. Ibn Abbas radhiyallahu anhu na wengine katika matabiina na katika mufassirina wametafsiri fitna kwa maana nyingine. Kadhalika maana hiyo afwan inasapotiwa na adilla, yani na dalili. Wakasema alfitna huna bimaana ashirk walkufr walnifaq, ukafiri, shirki, unafiki. Na tafsiri hii inategemea kwamba ile mafhum ambayo wanawachuoni wameizalisha kutoka katika mafundisho ya dini, katika ufahamu wa dini, kwamba almaasi baridun ila al-kufri, maasi ni posta inayomposti mtu kutoka levo ya chini ya maasi akaenda katika levo ya juu, kisha akifika katika levo hiyo anaenda katika levo nyingine, kisha anaenda katika levo nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema kuhusiana na wale watu waliokuwa wakiua manabii. Hebu imagine, sio tu nani kuua ni dhambi kubwa sana, lakini mtu kuua nabii hiyo ni habari nyingine. Allah Azza wa Jalla akaelezea kwamba yani mpaka wanafika hapo walianza na maasia madogo madogo yakawaposti mpaka wakafikia pale. Wayaqtuluna an-nabiyina bighairi alhaqi, Bani Israili walikuwa wakiua manabii bila ya haki. Akasema dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hilo ni kwa sababu walifanya maasia mangine, walifanya maasia kisha wakafanya uadui. Maasia yale yakawakomaza, wakawa wanafanya uadui, alafu ule uadui wa kuwafanyia watu wa kawaida, hatimaye wakawafanyia uadui manabii, nadhani uadui mwingine usiokuwa mauaji, kisha baadaye mpaka wakafikia katika level ya nini, katika level ya kuua manabii. Na hii ni ukuba ya Mwenyezi Mungu Jalla Waala, adhabu ya Mwenyezi Mungu Jalla Waala ya aina nyingine ya kumwadhibu mtu kiimani, na yani kwa maana ya yani kukata mawasiliano naye, kwa sababu mtu akikufuru ama akiwa ni munafiki, akiwa ni mushrik, Mwenyezi Mungu huyo mtu amekata mawasiliano na Mwenyezi Mungu Jalla Waala. Na katika maana ni katika adila zinazosapoti maana hii ni kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla Waala, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopondoka ama walipochepuka kutoka katika njia ya sawa wakaenda pembeni, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akapoteza, akazipondoa nyoyo zao zikaelekea kubaya. Maana ni nyingi. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradan, katika nyoyo zao kuna maradhi, Allah akazidisha maradhi. Na nini yani kuna aya nyingi zinasapoti maana hii kwamba madhambi madogo mtu akiyafanya Mwenyezi Mungu Jalla Waala humwadhibu kwa kumpa mtihani ama fitna ya madhambi yaliyo makubwa. Na kadhalika katika maana ambazo nimeziona katika hii maana ya fitna ni kwa maana ya mtihani, kwa sababu fitna pia inakuja kwa maana ya mtihani. Mtihani kwa maana gani? Kwa sababu tujuavyo wanadamu sisi tuko duniani tunatahiniwa, na huku kutahiniwa ni kutahiniwa kwa maana ya asli, kwa kanuni ya asli, sio kwa sababu ya madhambi. Tumetahiniwa, tumekatazwa kula mchana wa Ramadhani kwa mfano, mtu amekatazwa kukutana na ahli zake katika mchana wa Ramadhani, mtu ametahiniwa, ameharamishiwa kadha na kadha, tumetahiniwa kwa kuamrishwa maamrisho kadha na kadha. Kwani hii yani kufitiniwa kwa maana ya kupewa mtihani, hii ina maana gani? Hii ndugu zangu ina maana ya mtihani wa ziada ambao ni mgumu kiasi kwamba ni vigumu kufaulu. Huu ni mtihani juu ya ule mtihani wa asili, kiasi kwamba mtu anakuwa kama vile ametegwa, amewekwa katika mazingira magumu kiasi kwamba kufaulu katika mtihani huo inakuwa ni ngumu sana, ama inakuwa ni kuchache sana. Maana hii nimeiona katika maelezo ya Qur'ani kuhusiana na kisa cha ashabu as-sabt, wale watu wa Jumamosi ambao walikatazwa kuvua samaki siku ya Jumamosi.
Nilivyoielewa aya ni kwamba hili katazo lilikuwepo tangia hapo, kwamba wasivue samaki siku ya Jumamosi, kama ambavyo Waislamu wameambiwa wasile katika mchana wa Ramadhani, wasile mchana katika masiku ya Ramadhani. Mtihani ni wa kawaida. Hawa mabwana wakawa wakamuasi Mwenyezi Mungu Jalla waala, wakawa wanavua samaki katika siku hii. Allahu Jalla waala akakasirika, ule mtihani akaukuza, wakawa wanavua samaki katika siku hii, au wakawa wanafanya maasia mangine. Mwenyezi Mungu Jalla waala, yani badala ya kuwa uvuvi huu, yani siku ya Jumamosi ni siku ya kawaida kama zilivyo siku zingine katika mazingira ya uvuvi, yani levo ya mavuno ya samaki siku ya Jumamosi ilikuwa ni sawa sawa na masiku mengine. Walipokuwa wanaonjaonja maasia, Mwenyezi Mungu Jalla waala akawatahini, yani idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Kumbuka walipokuwa wakiijiliwa na samaki siku ya Jumamosi waliokatazwa kuvua, yani samaki hao wakawa wanawajia wengi zaidi, mpaka wanajirusha, wanasogea karibu, wanakuwa ni wengi sana. Wa yauma la yasbituna la ta'tihim, katika siku zingine za kawaida wale samaki hawaji katika hali kama hiyo. Allah anasema hiyo mitihani hiyo ya levo hiyo, kutoka ukiachilia ule mtihani wa asili wa kawaida kwamba msivue katika siku hii, na uvuvi ulikuwa ni wa kawaida tu na mazingira ya ujaji wa samaki ni ule ule, hiyo ziada ya kutahiniwa kiasi kwamba inakuwa umewekwa katika mtihani mgumu zaidi, samaki hawapatikani siku nyingine, wanapatikana katika siku iliyokatazwa. Allah anasema mtihani huo ni kwa sababu wao walikuwa wakifanya maasia mangine, walimwasi Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na nimeona mtu ambaye, nipige mfano wa nani, mtu ambaye anapiga bla bla katika dini kwa mfano, amefanya dini ni kama kitu cha mchezo, anaweza akatahiniwa akapata followers wengi, kuna watu wakamsapoti katika ule ujinga wake, katika ile dhalala yake, wakampa heshima. Sasa ikawa ni ngumu kuacha ile dhalala kwa sababu imeshaambatana na maslahi makubwa. Sasa imeshaambatana na kupewa gari, imeshaambatana na kufunguliwa TV, imeshaambatana na kuheshimiwa na kupata mafollowers wengi na heshima kubwa, lakini katika batili. Angalia watu wanavyoheshimiwa katika mambo ya bid'a, na mtu wakati mwingine anazungumza mambo ya kutetea shirki na bid'a, watu wanafurahi, wanamtunza. Basi huo ni mtihani wa ziada. Wa idh akhadha rabbuka nini ile aya lafdhi yake nimeisahau, alipochukua ahadi Mola wako kutoka kwa wale ambao wamepewa kitabu, yani wasomi wa dini, latubayyinunnahu linnasi, mutawabainishia watu, wala taktumuna, wala msifiche. Ukichezea dini ukawa husemi baadhi ya masala kwa sababu ya maslahi yako, basi unaweza kufika katika mazingira magumu, ukaheshimiwa kwa sababu ya mambo ya dhalala na da'wa yako ya dhalala na da'wa yako kutokataza shiriki na kutokataza bid'a, ukaona ni kama vile inalipa kuliko ukisimama katika msimamo wa sawa. Ukiongea vitu vya maana followers ni wachache, ukiongea vitu visivyokuwa na maana followers ni wengi. Hivi hata havijengi, hata havileti mabadiliko ya kiimani, havileti mabadiliko ya kiakhlaq. Hivyo ukivizungumza unapata masifa. Ukizungumza mambo ya dini unaweza kupata followers wawili, watatu, wanne, watano, 10, 20. Kwa hivyo hii ni mitihani inatokana na kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimalizie kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, man yushaqiqir rasula, ambaye anampiga pande Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpiga pande Mtume Ni kukaa upande mwingine tofauti na ule upande wake. Man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa amekwisha kuona mwongozo. Mwongozo anaujua ni huu, lakini akaamua kushika njia nyingine ya batili kwa maksudi. Wayatabi ghaira sabili almu'minina, na akaacha njia ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimetafsiri hivi kwa sababu wakati ule aya ndio imeteremka ya moto inazungumza waumini, ilikuwa ni masahaba, na waumini ambao tumetakiwa tuwafate ni masahaba. Hatukupewa guarantee ya kupata hidayah tukiwafuata wengine wasiokuwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wengine wakiamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba wameongoka. Walladhina tabauhum biihsanin, na wale waliofuata masahaba kwa wema. Kwa hivyo yule ambaye tunatakiwa tumfuate, muumini ambaye tunatakiwa tumfuate ni muumini katika salafu, wale ambao ni salafu saleh. Kwa hivyo niko sahihi kabisa nikisema watabi ghaira sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya masahaba na salafu salih, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule alikoelekea kwenye upotevu, wanuslihi jahannam wa saat masira, tutamuingiza jahannam. Ataelekezwaje? Kuna upepo utakuwa unampeleka huko? La. Kuna mazingira atakumbana nayo yatamvutia katika batili na hayatamvutia kutekeleza mambo ya kheri. Atapata mke labda atakuwa ni sababu ya kumpoteza zaidi. Atapata eneo la kazi litakuwa ni sababu ya kupotea. Atapata kazi itakuwa ni sababu ya kumpoteza. Nitawaelekeza kule walikoelekea, wanuslihi jahannama wasaat masira. Angalia, mimi maelezo haya yanarudi katika hii maana ya kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, an tusibahum fitnatun, wasije wakapatwa na fitna. Fitna ni kupotezwa ama kuingiwa na dhalala katika nafsi ya matamanio na shubhat na mambo ya bid'a. An tusibahum fitnatun, mtu akapata fitna ya adhabu na matatizo kwa sababu amekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama udhalili au fitna kwa maana ya moyo wake kupondoka kutoka katika haki na akaona ladha kubwa katika akifata mambo ya batili na akawa amekuwa na ulevi na hayo mambo mabaya na mamadhambi akashindwa kutoka, au fitna yani, au yusibahum adhabun alim, au watu hawa wakaja wakapata na adhabu iliyo chungu, na hiyo ni akhira, na hiyo ni akhira. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atuafikishe kuyaelewa maneno haya ya ndugu yenu ambayo pengine hayana mpangilio mzuri, lakini Allah akitia taufiki atatupa maslahi. Na ruba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu, na huenda msikilizaji akayaelewa vizuri na akayapanga vizuri zaidi kuliko vile ambavyo amezungumza mzungumzaji. Tunamwomba Allahu Jalla waala atuafikishe. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.